Hazieleweki. Hakuna haja ya kuweka mifupa ya nguruwe kwa biashara yako. Sasa nguruwe itakusaidia. Nguruwe iko na akili kuliko wewe. Enda hapa chini uone vile nguruwe ina behave. Alafu unachukua mifupa yake unaweka hapa kwa biashara, hapa juu. Hata customer akiingia, mfupa inamguza kidogo ndio anunue. Wewe uko na problem. Unafikiria nguruwe ni mwerevu kuliko wewe na uko na 5 common senses. Lazima tuachane na nguruwe katika jina la Yesu. Ghafla ukisikia wamenyamaza ni kushika, nimeshika mahali. So ukisikia mifupa imeokotwa mingi hapa na Kajo, ujue ni ile mifupa iliwekwa na watu hapa. Tunaishinda katika jina la Yesu. Fair competition ni kucompete na watu wale wengine bila kutumia mifupa na bila kutumia nyuzi na bila kutumia anything. Hata kuku usiitumie. Nabii wako na watu wengi hapa wa biashara. Hata asubuhi wanakuta wamemwagiwa damu kwa biashara, wamemwagiwa damu kwa kitu ni kana unga unga, vitu ya green. Ni kweli ama si kweli? Sasa hizo hazitatushinda tena katika jina la Yesu. Zitamwagwa na ufungue biashara na inawiri katika jina la Yesu. Ya mwisho ndio niweze kumaliza na kumwaga hiyo mafuta. Ningependa kusoma neno moja ambalo ni muhimu sana kulisoma siku kama ya leo. Na leo sisome maneno mazito, nasoma maneno rahisi ambaye yanaonyesha ya kwamba Mungu hajafurahi na watu huko duniani na angependa warekebishe. Nisome tu maneno machache kwenye Zaburi 127, Zaburi 127, maneno mazuri ambayo itakusaidia maisha yako yote. Inasema, Bwana asipoijenga nyumba, wajengao wafanya kazi ya bure. Ya kwamba Mungu akiondoka mahali, kwanza tunaona ni watu kushindwa kukaa na wake zao, wanaoa wengine, wanakuwa na mpango wa kando na nini nyingine. Na sijui kwa nini sisi tukipata pesa nyingi kuna kitu kinakuja ndani yetu kinatuambia more women, more women. Sijui hiyo sushi kama inaweza kutolewa leo na Bwana katika jina la Yesu. Sijui kama gavana anaisikianga. Mnaona kama anaisikianga? Did you know amewahi kusikia hiyo kitu? Yaani wakati tumbo iko flat na hauna nini, hausikii kitu. Ngoja uanze kupata joto, tusausage asubuhi, tuchakula tuzuri, kubebwa na ndege, unasikia another one. Hakuna mtu aliniambia ninashindwa, nitaambia mke wangu namna gani ninasikia another one. Sijui kama mama na nyinyi mnasikianga nini? Nyinyi hamsikiangi another one. Nyinyi mnasikianga kuondoka ukae peke yako. Enough is enough. Nimetawaliwa siku nyingi. Na wakati hauna pesa unasema my dear husband, yeah, I love him. Lakini wakati tu pesa zinaingia free. Nasikia mtu akisema kabla tupate duka, tulikuwa na mke wangu hapa tunapendana. Wakati duka ilikuja tuliharibika. Sasa niwasomee hii msikie. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Ati mji kama huu wa Nairobi unatakikana upatiwe Bwana official, aambiwe hata kama kuna wageni wameleta vitu havifai, hii mji ulinde na utalindwa katika jina la Yesu. Na kazi ya viongozi na watu wengine itakuwa rahisi. Ya tatu inasema kazi yenu ni bure mnapoamka mapema. So Mungu akiondoka, wafanya kazi ndio wanajua na Mungu ameenda. Maana Biblia inasema wanaamka mapema. Mapema ni saa ngapi? It's about 5, 6, 4, 4, 5. Wanaamka mapema na kukawia kwenda kulala, alafu jioni wanarudi nyumbani saa 3, saa 4 ya usiku. Na kile wanaweza kukuonyesha baada ya hiyo kazi yote ni tumbo, wanapata tu chakula. Hiyo Biblia inasema. Ati unasikia mtu kwa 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 kwa, ni nani huyo? Ni mtu anaenda kazini, anaenda saa 11. Haya usiku wakati mnaanza kulala unasikia kwa kwa kwa, ni nini? Ni fulani anakuja. Na huyo mtu mwisho wa mwaka ile kitu anaweza kukuonyesha bila wasiwasi ni hii. Enyewe chakula ya tumbo hatukosi. Anaweza tu kukuonyesha tumbo, hakuna kitu anakuonyesha. Hiyo ni kusema Mungu amehama eneo. Tunataka Mungu arudi katika jina la Yesu. Tunataka tukiamka asubuhi mapema, tukirudi jioni, watu wanaona maroli nje, wanajua tulifanya nini. Nataka kutangaza biashara zote zibarikiwe, ya kwamba Na vile tunapewa pressure na wamama, wamama wanatupatia pressure. Yaani neighbor amenunua gari, mbona wewe na ni mwanaume kama yeye haununui? Nakwambia unapewa pressure. Wakati unafikiria at least kumetulia, mumekula kanyama karibu every day. Unaona mama hana furaha, anakupatia pressure tena. Ulisema utarudi kwetu. Maadhe wanauliza ni lini? Nakuambia wanaume, the boy shout. Nafikiria hii baraka ya leo itasaidia boy shout sana. Ndio unaona watu hapa Nairobi unasalimia mtu anakuangalia kama sinema. Nilifikiria siku moja hapa town kusalimia watu tu kwa furaha. Na kutana na mtu, habari yako, are you okay? Na wachekesha. Nikasikia mtu mmoja amesema, alisema na Kikuyu kayo ni na nikusalimia watu nimefurahi. Maana pressure ni kubwa. Landlord ndiye huyo. Sasa naomba muwe malandlord na nyinyi msikie malandlord wanasikiaga nini. So ukiona watu wanaamuka kufanya kazi mapema asubuhi, wanakaa mpaka jioni, wanaenda kulala wamechelewa, na ile kitu wanaleta ni chakula tu ya tabu, ni tumbo tu. Biblia inasema ya kwamba kuna maneno. Jambo lingine, yeye humpa mpenzi wake usingizi. Mungu akiondoka mahali, watu wa area hiyo hawalalangi. Unaenda usiku unalala, unazima stima, lakini haujalala. Unasikia kila ndege ikipita ya saa 6 ndio hiyo. Nione mohau inafanya kelele. Na watu wanafikiria mzee alienda kulala, kumbe amekaa hivi. Bwana anasema saa moja mumawachana ni kukunyima usingizi, ana switch off. Unakaa umacho. Unakaa hivi umeangalia. Mpaka watu wanashindwa kwa nyuma ni kitu gani huwa unaangalia na ni usingizi umekosa. Kama umeonanga mambo kama hayo ujue na kunyongwa usiku for nothing. Umeenda kulala vizuri na umeiba kawimbo. Watu wakafikiria sasa mko na Mungu, usiku unasikia hai hai. Hiyo ni kusema siku nzuri Mungu amehama. Mpaka asubuhi. Bwana asifiwe. Alafu ingine inasema, tazama watoto ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Ya kwamba Mungu akiwa mahali utaona ya kwamba watu wanapata watoto wazuri, wanapata family mzuri, hawasumbuliwi na family. Lakini wakati Mungu amehama mahali na shetani amekuja ame take over, watu wanajikuna kichwa. Ukimuuliza kila mtu ni nini? Ni nyumba, ni bibi, ni bwana. Na ningependa niseme hatujawahi kufanya mkutano kama huu. Mimi sijakumbuka mkutano kama huu umewahi kufanywa. Let this be the beginning of prosperity in the city of Nairobi. Na nyinyi mkipata pesa nyingi mlipe kodi. Biblia inasema mwenye kodi alipwe nini? Usio unapata pesa nyingi alafu unaweka kwa kisanduku kingine kikubwa chini ya nyumba. Lipa kodi ndio mambo iwe mazuri ya kila mmoja. Maana naye wakubwa wakikosa pesa watatusumbua. Ukiona mwanaume anakusumbua ni pesa hana. Wanaume wako na pesa hawasumbui mtu. So naye serikali ikikosa kodi itatukula kichwa. Ambia jirani ulipe kodi ukibarikiwa. Mimi sibariki watu hapa alafu waibe pesa ya serikali, waibe pesa ya kanisa. Mpaka Mungu anauliza, hey, watu walibarikiwa tena wakawa waizi. So tulipe. Na.